Inakuwaje watu wangu kama kawa, tukiwa naye Radi the Game Changer 254, fashion designer, a content creator na CEO wa G4G Charity Events Organization. Radi Game Changer, mambo vipi?
Fresh kabisa, tunasema niko fiti ni niko fiti ni
Uko fiti? Fiti ni kusema unamaanisha nini kusema fiti?
Niko fiti kabisa yani.
Yeah.
Yeah.
Ama ni kama tu kusema fresh barida, sio?
Yeah, sasa tuko fiti ni
Kabisa kabisa. Anyway, Radi Game Changer, mambo vipi?
niko fiti, nashukuru manze.
Yeah.
Yeah.
Unashukuru Mwenyezi Mungu au vipi?
Yeah.
Anyway, tukianza tu na swali la kwanza, uko pale kama umeonekana kwa mtandao pale ukiwa content creator, ukiwa kama fashion designer na G4G, yani CEO wa G4G. Hebu nielezee how do you maintain ama balance all these content ama hii organization ya G4G, content creator na fashion design.
Najua tunasemanga siku hizi tunasema kwamba shughuli ni mingi.
Yeah.
Masaa ndo tumepewa sisi wote unajua.
Yeah.
Kila mtu amepewa 24 hours. So ni wewe mwenyewe ujue venye utapiga mahesabu na hizo 24 hours kwa siku, ujue ile kitu yenye utafanikisha.
Yeah.
So mi kweli kwa napiga shughuli mingi na kila kitu ni wewe mwenyewe venye utajipackage, unaelewa.
Yeah. Yeah.
Ni venye utajiweka na ujue venye utajiset wewe mwenyewe na hizo shughuli zote kuzipiga yani, na make sure kila siku ama kwa siku kuna ile kitu ambacho umefanikisha, but it's about kubalance.
Yeah. Una balance kila kona, kila mahali.
Yeah.
At least uingize ka kitu baadaye au vipi?
Yeah.
Okay, thanks so much kwa hiyo swali. Na tukizidi kusonga mbele, kwanza hii ni swali ambalo maybe wengi wameweza kuuliza lakini hawajapata majibu. Lakini kwako natumai nitapata nini? Ajibu, sababu unaona upande wa content pia uko sawa. Hebu nielezee, mbona ukiwa unaenda kupati, ukiwa ujana ukipati, unapati na girlfriend ama warembo fulani pale wakali sana. Unapati, unaenda club nao, unafanya nini nao. Lakini wakati wako ukifika kwenda yaani wakumari, yaani wakuoa, inapatikana kwamba hakuna hata ule mrembo mmoja yoyote yule mwenye mlikuwa unapati naye unamhitaji ama unafanya nini? Unammarry. Hebu tuelezee tu pale kama umeelewa hii swali. Tuelezee tu huwa kunaenda aje pale hivi.
Nimekupata, lakini sijajua kama hiyo swali kama umeuliza ni personal au umeuliza ni swali general tu yani.
Yeah. Ni general swali.
Au si personal.
So, ni general swali.
Aja za kuona nimulika male.
Hapana, mimi sijakumulika, sijakumulika, sijakumulika.
Miti.
Sawa.
Yep.
Anyway, kama nimekumulika mahali samahani, hata pastor akihubiri hajui kama anafanya nini, amegonga mahali, lakini yeye anahubiri tu.
No.
So mimi nimekuuliza tu, kupati mnapati, lakini wakati wa marriage, umeona? Wakati wa marriage wewe na ule girlfriend ama mwenye mko na partner naye, party partner, club partner pale hayuko pale. Tatizo huwa nini?
Nimekupata vizuri.
Yeah.
Hoki kwa kupata ina tatizo.
Yeah.
Na ile kweli.
Yeah.
Unajua kuna zile vitu zingine hakuna nini tufichane nini, unaona?
Yeah.
Kuna sometime back unapata msee mwenye anaenda club au anaenda party ni wale wase tunachukulia vingine.
Yeah. Yeah.
So but nowadays life imekuwa hakuna msee, kila msee anataka ajiachilie, unaona? So kwa ile ukweli hakuna msee mwenye apigi sherehe nowadays, ni ukweli.
Uh-huh.
So italingana ni wewe mwenyewe ukiingia pale unaenda kupiga sherehe aina gani,
Yeah.
ama wewe unapiga sherehe place gani. Na nikijibu kwa nikirudi kwa swali ambayo umeweza kuniuliza ni kwamba imekuwa kwamba mostly unapata wanaume, men,
Yeah. Yeah. Yeah.
mostly wakienda kupiga sherehe, kama tuseme pale kwa club au pengine kama tuseme ni kama Vasha edition pale, unaelewa, unapata msila hajatoka na yule mtu wa kwake, unaona.
Yeah. Ni, yeah, basha basha nakumbuka. Yeah.
So amepata kuna kale sio wanaziita mamiji miji pale, unaona.
Minji minji, yeah.
Kuna yule dem mmoja umetoka na yeye pale, yani wa sherehe, unaona.
Yeah.
Na siku hizi ni kubaya mwazi, unapata msee ako na yule wa sherehe na kuna yule mwingine yule wa kuna ile ya kufuga, unaona.
No. Mpango ile ya kupeleka kwa nyumba.
So si kwamba ni wanaume peke yao, hata watoto wa kike siku hizi pia kuko wako hivyo.
Yeah.
But pia mtoto wa kike kuna yule mshikaji wake yani, na kuna yule mshikaji mwingine ambaye wanaenda ni kujivinjari, kupiga sherehe, kufurahia maisha.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini okay, mimi kitu ya kwanza nita advise mawasee ni vizuri yule kama uko kwa relationship, kama uko kwa marriage, kama ni relationship mazee, kuwa na yule msee mwenye uko flexible na yeye, you can do, anaweza kuwa a friend, best friend, you can joke with, mnaweza kama ni sherehe unaweza piga na yeye.
Yeah. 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 Yeah.
Yani hiyo ni free advice nimepea wasee. Kuwa na yule mtu mko flexible na yeye, mnaweza cheka na yeye, mnaweza chat, mnaweza fanya anything ile na yeye, mnaweza do all kind of shit, ndio hautapata umeenda kufanya hizo vitu zote.
Yeah. Yeah.
Okay, na pia nikirudi kwa swali yako ndo nisitoke nje sana, ni kwamba ni kweli hizo vitu ziko na ni vitu happen daily.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mi bro nitakwambia kwamba during our own days, mi ni mzee,
Kabisa.
we used to kusikia our grandfathers wakisema kwamba ukienda kuhunt utaenda you'll hunt inaitwa gazelle, antelope, unaona hao wanyama wa pori.
Yeah. Yeah.
When you hunt them haukuji kuwafuga, si ni kweli?
Kabisa.
Ukienda ushike antelope pale kwa msitu, yule utamuua na anakuwa ni nyama mnakula, au sio?
Yeah, kabisa.
Then yule mnyama huwezi kuja umfuge nyumbani. Hata ukifuga nyumbani huyo mnyama, majirani watamuua tu na watakula, juu wanajua huyu ni wild animal na si wa kufuga.
Oh, yeah. Yeah.
At the same time, the same nikirudi kwa swali ya kwako saa ni kwamba mtoto wa kike, mtoto wa kutunza kwa nyumba, si mtoto pia wa kwenda kumuexpose kwa vitu zingine.
Yeah.
So pia mademu learn hiyo lesson.
Yeah.
Kama msee unajua ampelekani mahali hakuna ile future mnachora na yeye ni sherehe, pia wewe kuwa unajua ni ya sherehe.
Yeah. Ni sherehe tu, hakuna nini na nini.
But nowadays madem pia wanajua huyu ni msee wa sherehe, na hata yeye anajua ni sherehe tunapiga na ako ready.
Yeah.
Wazee, life iko hivyo siku hizi. So unafaa ujue kuna mnyama wa kufuga na kuna mnyama wa kukula.
Kabisa, hapo nimekuelewa.
So unafaa ujue kuna domestic animals na kuna wild animals.
Na wild animal kabisa.
Mi hakuna wase nimeita wanyama but ukae ukijua
Wanyama umetumia kama mfano, si ndio?
so kuna wild animals huwezi mfuga nyumbani.
Yeah. Yeah.
Then kuna domestic animals hao utatunza na watatulia.
Yeah. Yeah. Watatulia kwa bomu.
Hata ambapo akipatikana kwa barabara pale, ufuge mbuzi, atokee hivi akate kamba amepatikana kwa barabara pale. Utasema huyu mbuzi bana ni wa Miti Simon atarudishwa hapa.
Twende tuvuge. Yeah. Yeah.
Lakini ufunge gazelle ipatikane ikate kamba itoroke, mwenye atapatana naye huko atakula.
Yeah. Yeah. Hiyo ni mboga.
Hiyo nimekupea kibarua, fikiria ndani, fafanua yani.
Hiyo ni mboga. Sawa sawa, asanti. Tukiwa bado pale tu pande nini wa marriage wa nini na nini pale. We kama content creator pale, kama fashion designer nini na nini pale. Kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza kuweka ndoa yao wazi, kwa mfano Bahati, na kuna baadhi ya wasanii ambao yani hauwezi jua kama wako married, wako na watoto ama wako na nini. Kwa mfano nani pale, tuseme kwa mfano Willy Paul, si ndio? We kama content creator una prefer kuweka ndoa yako wazi open kama Bahati, ama una ficha nini masuala yako ya ndoa? Umeona?
Yeah.
Yeah, so ujue wengi maybe usema maisha yangu mimi na ni maisha yangu na familia yangu kando. Hey, content kando. Kwa yani content creation yuko nini? Kando, yani upande wa mtandao kando. Umeona? Wewe sijui uko aje, uko vipi. Umeona?
Sasa we kama Miti Simon, Miti TV mwenye saa we kama of late sijaona kuna zile vitu umetuwekea wazi vile tujue.
Eh? Mimi kama Miti Simon, yeah, Miti TV mwenyewe, yeah. Yeah. Yeah.
We kwa upande wa kwako unaona ni poa kuweka public hizo vitu?
Yeah. Ndoa. Ndoa, familia.
Okay, according to me,
Yeah.
mi nitakwambia kwamba kwa kulingana na kwangu mi personal, kuna zile vitu za public na kuna zile vitu ni privacy.
Yeah. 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 Yeah.
Na kila mmoja, hakuna msee mwenye huwa ana privacy kwa zile vitu za kwako.
Yeah. Yeah. Yeah.
So me, according to me, kitu kama relationship na marriage ni vitu zinafaa kuwa privacy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unafaa ku keep that ni privacy. You don't marry for the public, you don't marry for your society, you don't marry for your parent or whatever.
Okay. Yeah. Yeah.
That's your privacy.
Yeah.
Na kama ni wasanii, unajua kuna msanii kama tuseme kama mimi ama wewe hivi.
Yeah.
Kuna yule msanii ananijua hivi na hivi, anajua Rad the Game Changer ni content creator, ananijua hiyo yenye hiyo nini ananijua naye image, ananijua naye, ananijua kama content creator hivi.
Yeah. Yeah.
Na kuna ile image inajulikana kwa familia, kama kwa baba yangu, mama yangu, kwa my friends.
Yeah. Nini pale? Yeah.
So kuna ile face, kuna ile zone kila msee nimeweka msee na zone yake.
Yeah. Yeah.
Kama kwa kuna wale mafansi pia wanajua move zangu zile, kuna wale mafansi wangu real wanafaa kuwa wanajua zile move zangu.
Zako tu nini na nini pale.
So basi si kila kitu nafaa kuweka wazi kwa public.
Yeah. Wazi.
So privacy ni muhimu kwa any nini statement una make in life.
Yeah.
Privacy ni muhimu.
Yeah.
Ikifika ni time nafaa ikuwe public, wacha ikuwe public na ukuwe unajua kuna manufaa fulani.
Yeah. Yeah.
So unaona akina Bahati, ndile ndiana Bahati, ndiana Bahati.
Unapata. Yeah. Yeah.
Wale yao iko sawa, kuna ile progress wana make na kuna vile wana benefit na public kupitia ile kitu yenye wanafanya wao wawili.
Yeah. Yeah.
So mi siwezi sema kwamba nimeoa niko na watoto wangu 10, nimekuja kuweka kwa public, nataka muwajue, then after kuwajua.
Yeah. Then what?
Yeah, so kila kitu ni muhimu sana kila msee kuwa na privacy yake, na kama ni kuweka kitu kwa public, kila msee ajue, ni lazima kuwe na lengo fulani.
Okay. Yeah. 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 Okay.
Yeah.
So pale nimekupata. Then kuna hii swala ambalo hivi majuzi watu walikuwa wanajiuliza, hawa wasanii wana clout chase ama ni nini ama ni kiki wanatafuta. Unapata msanii ameweza kununulia mpenzi wake Mercedes Benz. Kwa mfano last month anamnunulia Mercedes Benz. Next month unapata amemnunulia nini? Defender, yani Defender hizi ma BMW. Umeona? Hii swala kama wewe msanii ama content creator, is it clout chasing ama ni ukweli huyu msanii ako na pesa na anafurahisha mpenzi wake kupitia maybe zawadi kama gari nini, ama kwa mfano birthday ya mwaka huu anamnunulia nini Mercedes Benz, birthday ya next month anamnunulia nini, anamnunulia maybe anamnunulia hiyo Harrier, Harrier ni gari ndogo, anambaishia nini tonga Lamborghini, umeona, anambaishia BMW, umeona. Wewe kama content creator, hii swala ni ukweli ama ni clout chasing?
Nitasema kwamba ni ukweli.
Yeah.
Juu
Yeah.
mi mwenyewe mpenzi wangu nikiamua kumzawadi ile kitu nitataka kumzawadi.
Yeah.
Kama basi pia naweza kumpa roho yangu, ni mbona nisimpe gari?
Yeah.
So hizo vitu ni ukweli.
Yeah.
Na wale wanaingilia wanasema ni kiki, ni wale ambao wanaingilia life ya watu sana.
Yeah. Hebu waambie kitu kama au wale wenye wanasema ni uongo, hebu waambie kitu ba.
Yeah. Ni kwamba wale wanasema ni uongo, ukiingilia life ya msee, unaingilia benefit na nini?
Yeah.
Ye kama amemnunulia, kama amefanya kiki na mpenzi wake amefurahia, that's all.
Yeah.
Kwa relationship, kwa marriage, kitu ya muhimu zaidi ni happiness.
Yeah.
Kama nitaweza pia kuchukua upepo niweke kwa karatasi nikupatie kama oksijeni kama zawadi.
Yeah.
Nikiweza kufanya hivyo ni sawa, bora itakufurahisha kama mpenzi wangu.
Utafanya. Yeah.
Yeah. So msanii ama mtu yeyote akifanya anything ile yoyote provided itafurahisha mpenzi wake, iko tu sawa.
Yeah. Yeah.
So wenye wata criticize, wataingilia venye wataingilia, hiyo ni kwao.
Yeah. Yeah, hiyo ni kwao.
Yeah.
Sasa kwa mfano, hey, umenunulia mpenzi wako gari Mercedes Benz this year. Then kesho next month, sasa wewe unajua hizi gari zinakodishwa, maybe uende ufanye harusi, kwenda kufanyisha harusi nini na nini. Rafiki yake amuombe gari, nisaidie gari, nini nifanye nini? Niende nifanyie harusi, mimi narejesha ama nakurudishia na pesa fulani. Si unajua For high.
Kanunue gari yake.
Afanye nini pale?
Afai kuja kuniomba ndio kunipima kama nilipewa. Aende akanunue gari yake pia.
Atafute gari yake.
Ama akapewa na mpenzi wake.
Noma kweli, noma kweli. So unamaanisha sio kiki, ni ukweli, unanunulia mpenzi gari nini na nini pale, si ndio?
Ni ukweli, ya, ni ukweli. Nakwambia mapenzi hakuna kitu ambacho, mapenzi kuna forcing.
Yeah. Yeah.
Yaani hakuna kitu ambacho mtu hawezi akafanya kupitia mapenzi.
Yeah.
Hakuna kikubwa yani.
Yeah.
Hakuna kikubwa.
Yeah.
Na kama kuna wale wanaona ni kikubwa, ni uongo, ni kiki, ni kiki, ni kiki.
Yeah.
Ah, we basi hakuna kitu unaweza pea mpenzi wako.
Sawa, ele tuendelee na content mbele mbele, tukisonga mbele ni kwamba kuna wasanii, baadhi ya wasanii kwamba huwa wanaonyesha wakipata pesa wanafanya nini, wanaanza kuonyesha kuwa niko na pesa, wanaweka pale pesa, wanaanza kuhesabu, wanaita watu, wanaanza kuhesabu hizo pesa. Baadhi ya wasanii ambao siwezi wataja sababu wengine maybe ni privacy nini na nini, ila lakini huwa wanapenda kuonyesha pesa sana. Wakishapata pesa fulani wanaonyesha kidogo, wananunua gari kidogo, sio kwa wapi.